Kufuatia maafa ya wachimba migodi watano Mandera mikononi mwa watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab, Jumanne asubuhi gavana wa Mandera Mohamed Khalif amelaumu idara ya usalama akisema wamelala kazini kwa kupuuza vidokezo vya wakazi kuhusu njama ya mashambulizi ya kigaidi. Hata hivyo ni kwamba wafanyakazi wa timbo wamelaumiwa wakidaiwa kukosa kuambatana na maafisa wa polisi wakielekea kazini kama inavyotakiwa. Laban Shaban anatufungulia taarifa zetu jioni hii.
Siku ya kawaida Mandera na maeneo mengine yanayokumbwa na mashambulizi ya kigaidi, wachimba migodi huambatana na maafisa wa polisi, itifaki muhimu kuwalinda dhidi ya wanamgambo wa saa wa Al-Shabaab. Lakini Jumanne asubuhi, utaratibu huu unasemekana kukiukwa eneo la Burabor, Mandera Mashariki. Kundi la wachimba migodi 21 wanadaiwa kupuuza kanuni hii na kuelekea kutafuta madini bila ulinzi. Wapiganaji wanaodaiwa kuwa wa kundi haramu la Al-Shabaab waliwashambulia saa 12 asubuhi na kuwaua watano, wawili wakijeruhiwa na wengine kukwepa.
Hiyo maneno ya quarries lazima isimamishwe kwa muda, ndio tuweze kuweka kujua ni kwa nini huyu ambaye amekaidi yale maagizo ambayo amekuwako amekaidi siku ya leo.
It is a responsibility of everyone to be alert so that we can curb this situation together.
Familia na marafiki wa waliofariki walifika katika hospitali ya rufaa ya Mandera ili kutambua miili ya wapendwa wao, huku walioumia wakipokea matibabu. Viongozi wanasema wakazi wamekuwa wakishirikiana na vyombo vya usalama kutoa taarifa ili kuzuia mashambulizi, lakini
Most of the information the communities give is not being acted on. That is the biggest challenge. There is no lack of intelligence information.
hii si mara ya kwanza shambulizi sawia kutokea. Mnamo mwaka 2016 wafanyakazi 36 wa timbo waliuliwa na magaidi, tukio ambalo lilishinikiza serikali kupiga marufuku wachimba migodi kufanya kazi usiku. Idara ya usalama imesema imeanza uchunguzi na kuimarisha doria eneo hilo, dereva na mmiliki wa timbo wakitiwa korokoroni. Laban Shaban, NTV.